Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Hayo wakati Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan wakati ameaga watoto wake, wanangu, ninakwenda nchi za bara ili kutafuta fursa, kutafuta amani, kutafuta ushindi, kutafuta milango, kutafuta funguo. Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan alituaga. Nami niliwaambia Rais Mama Samia Suluhu Hassan kila safari anayoifanya nje ya Tanzania ni safari yenye baraka, yenye amani, yenye ushindi na neema kwa Watanzania. Sema mimi.
Amen.
Kwa sababu hii leo tarehe 17 ya mwezi wa pili 2022 ninazo habari njema.
Yes.
Kuna kundi la watu ambao walikuwa wakisema mabaya ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Wakasema huyu rais wenu hana ubaguzi, hawapendi wapinzani. Halo.
Amen.
Wakaenda mbali, wakasema rais huyu bwana sio rais mwema. Lakini leo tuko mahali hapa tuwaambie kwamba Mungu ametupa rais ambaye anatupenda, anatulea kama mama.
Yes. Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Ana Watanzania wengi pamoja na viongozi wa dini. Baadhi ya wapo ambao wanaruhusu mama, wanamkatu, wanaongea sofa, lakini mama kwa kuwa rais ni mama hajatuchoka. Mfano mzuri, rais tumeona jana Ubelgiji amekutana na Tundu Lissu. Kuna wanasiasa wengi ambao wako wengi sana waliokuwa wanaongea mabaya ya Tundu Lissu, na wengine walipenda sana, wengine walipenda sana. Rais akakata neno la kumchukia Tundu Lissu, na kuna wengine pia walimnenea mabaya hata na Mange Kimambi, maana ya kama yani hata viongozi wamkataa. Nataka kuonyesha upendo wa rais. Rais angekuwa na chuki na upinzani asingekutana na Tundu Lissu wa Belgiji, si ndio Belgiji? Rais asingekuwa na moyo wa huruma na upendo, asingekutana na Mange Kimambi wa Marekani, asingemsalimia na asingekubali kupiga na yeye. Watanzania, nataka nikuambie kwamba kuna watu ambao wanakuwazia vibaya wewe na wanatamani jamii yote kuanzia vibaya. Nikwambie kama jinsi ilivyotokea kwa Mheshimiwa Tundu Lissu, wako watu ambao wanamwazia mabaya, lakini rais wa Jamhuri ya Tanzania anasema huyu ni mwanangu pia.
Oh yes.
Maana kuna watu kama Kimambi ni mazao mabaya, lakini kwa sababu nani? Kwa sababu rais ana jicho la mama, ana moyo wa mama, akasema haina shida. Kwa hiyo tuna rais ambaye ni mpenda amani, rais anayetupenda, anayetuthamini, anawaheshimu wananchi wake.
Kabisa.
Mimi niwaombe tuendelee kumwombea, na niwaambie tarehe 18 ni maamuzi ya kesi ya Mbowe.
Kabisa.
Nataka niwaambie hapa kitu. Mungu unayemtumikia, Mungu wa neema, Mungu wa baraka. Niwatangazie tu wa Tanzania, anzeni kushangilia kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Mungu ni wa neema, Mungu ni wa msamaha. Haleluya.
Amen.
Mungu, kuna watu wanatamani ambao wafunge maisha kabisa.
Kabisa.
Wako wanatamani afunge maisha kabisa. Lakini si hivyo. Mapenzi ya Mungu yako hivyo. Mungu hutenda, ni wa rehema, ni wa huruma na ni Mungu wa majibu. Kwa kusema haya, mtumishi wa Mungu, hivi mmemwona Mheshimiwa Rais?
Kabisa tumemuona.
Hebu sema jambo.
Na Watanzania nataka niwaambie kitu kimoja kwamba katika hii dunia yote karama kubwa, yani karama kubwa kushinda karama zote ni upendo.
Yes.
Hakuna karama nyingine yoyote. Hata ungepewa pesa, hata ungepewa vitu vingi vingi, lakini haitoshi. Lakini karama iliyo kubwa ni upendo, na tumeona rais wetu Mama Samia akionyesha upendo kwa Tundu Lissu.
kiasi ambacho angekuwa mtu mwingine asingeweza kufanya. Lakini mama ni mama. Siku zote mama mwenye moyo wa kulea, mama aliyekuwa na uchungu wa kujifungua, siku zote huwa anasamehe. Kwa hiyo tunaamini kabisa.
Na mvumilivu.
Kwa hiyo tunaamini chini ya uongozi wa rais wetu Mama Samia, Tanzania itapaa kimataifa. Uchumi wa Tanzania utakuwa kupitia mama. Ninaamini mama anapotoka anaweza kutengeneza fursa, na baada ya safari yake tutaona vile Tanzania itakavyoanza kupata fursa za uchumi.
Yes.
Wawekezaji watakuja kwa wingi Tanzania na marais wengine kwa wingi Tanzania.
Mtumishi wa Mungu, hili jambo la Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kukutana na Mheshimiwa Tundu Lissu unalionaje?
Kwanza nataka nimpongeze Mheshimiwa Rais, mama yetu. Napenda kumuita mama yetu kwa sababu ni kiongozi pekee kwa Tanzania ambaye ni mama. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna watu walianza kubeza sana mwanzoni wakati anaanza kupewa hii uongozi.
Amen. Yeah.
Wakasema tuko tayari kuongozwa na mama. Hawakujua siri iliyokuwa ndani ya mama. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yes. Amen.
Mama ni mama ambaye hata mtoto akimkosea kiasi gani hawezi lipiza kisasi.
Yeah.
Sikia, mama hata kama akikosewa kiasi gani na mtoto halipizi kisasi.
Well.
Sasa mama yetu kiongozi, Mama Samia Suluhu, rais wetu wa Tanzania, mama pekee ambaye amepewa dhamana ya kuhakikisha anatulea, anatutunza. Mama huyu sio mama wa kisasi. Ingekuwa ni rais mwingine angelipiza kisasi na angetumia mbinu zote amkaribishe nyumbani Mheshimiwa Tundu Lissu kwa mgeuke, lakini mama yetu amekuwa ni mama ambaye anasimamia imani na ana hofu ya Mungu ndani yake.
Yeah. Yes.
Kiongozi wetu Mama Samia ni mama ambaye ana hofu ya Mungu ndani yake na ni mama ambaye hawezi kufanya jambo lolote lile ovu ndani ya Tanzania. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu ambacho nataka niseme, sheria ya mchezo Tanzania imebadilika.
Amen.
Amen.
Mimi kwanza nitoe pongezi kwa rais wangu, kwa sababu ni rais wangu hata mimi.
Yeah.
Nampongeza sana kama mtumishi wa Mungu kwa jambo zuri la kiimani. Kwanza maandiko yanasema usilipize baya kwa baya. Kwa hiyo mama amechukua ule moyo wa kubeba, ameenda ameongea naye, amembeba, hata kama yako makosa lakini ameyafuta kama mama.
Yeah. Yeah. Ni kinyume ya matarajio ya watu wengine.
Wengine walitarajia kwamba hataongea na rais wa Tanzania, lakini rais akaonesha moyo wa upendo wa kwenda kwa mwanaye, akaonesha ile furaha kumkumbatia, na ndio maana aliongea naye na wakaongea vipi.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo kwanza kabisa rais wetu ninampenda sana kwa sababu yako mengi amefanya.
Yes.
Kwanza amani inaendelea Tanzania, upendo unaendelea, na tunaendelea kuombea nchi yetu na rais wetu mpendwa aendelee kuwa na amani na uzima na upendo alio nao.
Yes. Yes. Yes.
Amen.
Amen.
Basi asanteni sana, Mungu awabariki.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro, Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.